Kwa majina naitwa Steven William Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni na mwenyekiti wa huduma ya uchumi na jamii, huduma za jamii manispaa ya Ilala. Leo tarehe 1 mwezi wa pili 2021, kamati yetu ya huduma ya uchumi na jamii tulikuwa na ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo. Tumeanza asubuhi kwenye ujenzi wa shule ya sekondari Kasulu, jimbo la Ilala. Tumeona pale jinsi serikali imeweza kujenga madarasa 8 ya ghorofa. Tumeipongeza serikali, ujenzi uko vizuri na kila kitu kiko vizuri. Tumetoka hapo leo tumekwenda machinjio ya Vingunguti. Tumeweza kuona uwekezaji mkubwa uliowekezwa na serikali pale kwenye ile machinjio ya kisasa kabisa. Tumeweza kuona ng'ombe wanavochinjwa, mbuzi na kondoo. Tumetoka hapo leo tuko katika hospitali ya wilaya ya Kivule. Kwa kweli tumeweza kujiridhisha, tumeona yale tuliweza kuyaona, tumeshauri yale tumeweza kushauri, na mwisho tunapokwenda kwenye majumuisho sasa tunaweza kukamilisha yale yote tuliyoweza kuyagundua kwenye ziara yetu. Awali ya yote nipende kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, pende kumpongeza Waziri Mkuu, pende kumpongeza Mstahiki Meya, mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri kwa kazi kubwa na uwajibikaji mkubwa katika manispaa yetu. Pende kumshukuru DC wetu wa Ilala, mkuu wetu wa mkoa kwa kazi hizi kubwa. Kwa kweli hizi ndo kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ziara zetu tumeweza pale Kasulu, tumewauliza wajenzi, wameweza kutuhakikishia kwamba mpaka kufika tarehe 15 ya mwezi huu madarasa yote yale 8 yatakuwa yamekamilika tayari kwa matumizi, na maana tarehe 28 yataanza kutumika. Tumefika hospitali ya Kivule, tumepokea changamoto nyingi, barabara na vifaa vya maabara theater kwa ajili ya kujifungulia kina mama. Pia tumeweza kukutana na changamoto ndogo ndogo ambazo tunaamini kwa sababu uanzaji wa hospitali hii imeanza tayari, bajeti ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo tunaamini baada ya bajeti ya mwaka huu kila kitu kitakuwa sawa, vifaa vitakuwa vimenunuliwa. Kwa hiyo hizi changamoto na barabara tutakapofika tutaziwasilisha ili barabara iweze kufikika kwa urahisi, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa mno hapa. Kwa hiyo tunaamini manispaa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa tutaweza kutatua hii kero ya barabara ili barabara ziweze kufikika muda wote, ili huduma iweze kuwa njema muda wote.